Watumishi wa Mungu wangekuwa wanawafundisha watu kujitegemea kiroho kama ambavyo wamewafundisha watu kuwategemea wao, tusingekuwa na shida ya Wakristo kuhamahama, tusingekuwa na shida ya Kristo kubadilika badilika. Leo hii yuko hapa, kesho yuko pale, kesho yuko pale. Kinachofanya wanabadilika sio wao, ni sisi watumishi tumewaharibu. Tumewaharibuje? Kuwaaminisha kwamba imeshindikana kwa mtumishi fulani, njoo ujaribu na kwangu. Kwa hiyo anaona okay, kumbe haya mambo tena sio Mungu anayefanya, kumbe ni mtu. Okay, nimejaribu kwa Dennis, imeshindikana, acha niende kwa Daniel, imeshindikana, acha niende kwa Boniface, imeshindikana, basi acha niende kwa fulani. Lakini wangekuwa wamefundishwa inawezekana ukamwita Mungu wewe mwenyewe na ukafanikiwa kwenye hili. Wakawa na imani hii, wakawa na ufahamu huu, niamini mimi tungekuwa na Wakristo wenye imani nzuri na kubwa na matokeo makubwa na matatizo yangepungua kwenye jamii zetu. Lakini angalia, kila mtumishi anayeibuka, njoo ukiona na mimi jambo hili limeisha, inaingia kwenye akili ya mtu. Watoto hawa wadogo unaweza ukawatengeneza vile unavyotaka wewe. Ukitaka mwanao kusalimia kwa kukushika kichwa, atafanya. Hata kama majirani hafanyi, yeye atafanyaje? Atafanya. Kwa nini umemtrain hivyo? Kwa hiyo mimi ningefanikiwa kukutrain wewe, nikakwambia hivi, huhitaji kuniona mimi ili umuone Mungu. Unahitaji kuja kwangu nikupe tu maarifa ukiwa umekwama. Na Biblia inasema hivi, imempasa kuhani kuhifadhi nini? Hekima au maarifa. Kwa hiyo ukija kwangu usije kutafuta maombi. Ni nini? Ni hekima. Nimekwama hapa. Kama Mkristo, mtoto wa Mungu ambaye najua haki zangu, kwenye hili mimi sijapata ufahamu, nafanyaje? Kazi yangu mimi ni kumwendea Bwana kama sina maarifa. Bwana, mwanao huyu ana jambo hili, sasa amekwama, afanyaje? Yeye inawezekana sio mwepesi wa kusikia, akusikia sauti yako. Mimi ni mwepesi, niambie. Mungu ananiambia mwambie asiombe masaa mawili, aongeze aombe masaa manne. Akiomba masaa manne, benki yake inafanyaje? Inajaa. Benki yake ya maombi inajaa. Akiomba masaa manne, benki yake inajaa. Inamhitaji siku 6 tu kuomba masaa manne. Hili jambo mimi nalifanya. Mimi nikija sikwambii katika jina la Yesu pokea, never. Nakwambia mama, baba, kaka, dada, ongeza kiwango cha maombi. Ulikuwa unaomba masaa mangapi? Lisali moja. Acha. Omba mangapi? Manne. Alafu mara ngapi? Mara tatu. Funga siku 3 kavu ukiweza, au kama ni masaa 24, 12 funga, nenda mwendo wa masaa mangapi? 4 katika maombi. Na ukiomba usisahau kuwa na imani kwamba Mungu anaweza akafanya na ameshakwisha kufanya, kwa kuwa yeye amesema mtu akiomba aamini moyoni mwake ya kwamba amekwisha kupokea na asiwe na shaka. Yesu akasema hamjui ya kwamba mtu yeyote akiomba na akiwa na imani anaweza kuambia mlima huu ng'oka. Hilo jambo lako ni mlima, lakini Bwana amesemaje? Inakuhitaji masaa 4, mwendo wa siku 3, hilo jambo limeisha. Unasema mtumishi wa Mungu nashukuru. Unaenda ukifika, Baba, katika jina la Yesu naona mlima mbele yangu, lakini Bwana anajua unao uwezo wa kuondosha mlima katika jina la Yesu. Mlima unayayuka, mlima unayayuka, mlima unayayuka. Bwana, uyayushe mlima wangu katika jina la Yesu. Naingia tambarare yangu sasa. Hey, baada ya siku 3 nakuja, baba mtumishi, Mungu amenitendea. Nasema haleluya, tumtukuze Bwana pamoja. Huyo ndio Mungu anavyotaka. Sio mambo ya kuambia njoo nikuombee, njoo nikuombee. No, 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 no. We don't go that way. Hatuendi hivyo. Sio Mungu huyo.